Mamia ya wafanyabiashara katika soko la Ntharene, eneo bunge la Imenti Kusini, kaunti ya Meru, wamefanya maandamano ya amani wakikashifu wanasiasa wachache wanaoshinikiza kuondolewa afisini kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Wafanyabiashara hao waliojawa na hasira na waliobeba mabango yenye maandishi "Gavana ni mama na ndiye tunataka", walitatiza shughuli za uchukuzi kwenye barabara kuu ya Meru Nairobi, wakisema kuwa malalamishi wanayowasilisha dhidi ya gavana si ya kweli bali ni siasa. Aidha, wanadai kuwa wanasiasa hao wanahofia huenda akashinda tena uchaguzi wa mwaka 2027. Gavana Kawira Mwangaza anakabiliwa na shutuma saba nzito zikiwemo utovu wa nidhamu, ubadhirifu wa fedha za kaunti, kupora sheria na katiba, upendeleo, uonevu, dharau ya mahakama na kuipa barabara ya umma jina la mmewe bila kufuata utaratibu uliowekwa.
Wetu tulimpenda sana tukampatia kura 235,000, lakini tunashangaa kuona wale walipewa viti kule juu kwa national government kama Mithika Linturi na Kiraitu Murungi akapewa chairman wa mafuta, wao wamerudi Meru kukoroga mama, kumaliza mama. Sasa kazi imesimama hapa Meru, hakuna kazi inaendelea hapa Meru.
Habari ifikie president wetu William Samoei Ruto, kwa sababu sisi tumekaa kama watoto hawana baba hawana mama, kwa sababu gavana wetu amepigwa na wanaume hawa wanaitwa akina Murungi na hawa Linturi na Kathuri Murungi. Simpiti hata kama, kwa sababu ninajua vyama vile walisema mwanzio wa kura, walisema watamtoa mama wakati kabla tupige kura, wakasema hata tukimpigia kura watamtoa.